Historia inaonyesha Yanga hajawahi kupata matokeo mazuri hapa tangu Singida United ilivyopanda. Ametoa sare na amepoteza mchezo wa kombe la shirikisho msimu uliopita, alitolewa nusu fainali. Hii kwako unaifahamu na ulishajipanga kuwa hii leo ukapata ushindi ugenini?
Mi najua kumpia historia bwana, mi sijui mambo ya historia kumpia. Ufaransa kule tulikuwa na kila mara tunasema kama ile nani Deutschland, Almanya. Kila mara inacheza na Ufaransa inatupiga kila mara. Tulicheza nani final pale demi final tukawapiga ku demi final tuliwapiga. Ilikuwa miaka karibu 10 ya Ufaransa wawapige, kulikuwa siku wanawapiga na inaweza kuwa siku ya leo tunaweza tukawapiga.
Mechi mbili za ligi zilizopita Yanga haijapata matokeo mazuri tangu ilipotoka stendi, imeenda Tanga imepata sare ya bao 1-1, na hii leo imekuja ugenini tena. Kulikoni hasa ile kasi mlioanza nayo inaanza kupungua?
Kazi haipungue. Kitu inaopungua ni viongozi wanaonesha mpira. Mechi ile mbili nawaambia kabisa, mimi na haina sema, mimi nasema kuko kipindi kule ku televizio yenu Azam, si wanaonesha kipindi ya warefere namna machi iliyopitikana hapa, kosa ilikuwa, kosa ilikuwa, haikukua kweli, wanaonesha. Mkaangalia ile machi mbili, nadhani kama viongozi wa uwanjani wangekuwa nafuata sheria, mechi ile mbili hatungepoteza mapointi hayo.
Shukrani kocha, nikutakie mchezo mwema katika mchezo huu wa leo.
Haya, asante sana, asante.
Shukran. Huyo ni kocha mkuu wa timu wa Yanga Mwinyi Zahera, lakini upande wangu wa pili naye mwenyeji wa mchezo huu Dragan Popadic. Kocha, you are playing with the top league of team of the top league. How about your preparation?
I am with my friend who is fitness and power coach here about 3 weeks. We find them, our team is very down completely. Like physical function, like technique, tactic, like mental sequence, something like that. Why? I ask them, they tell me some coach who start prepare them, he left after maybe 6 or 4 matches. I think he's now not assistant in the national team coach. Another coach come here and left just after two, maybe two matches, and after that come young one who used be before younger player. I don't know his name. I call him younger. Now we come after them. Now team is little better, not very well and little better. 3 weeks is also time. We try give them something what they need, and I think now they are more better. And today is also check for us. We have to see how they do it.
So which technical plan do you use to play today to get good result at your home ground?
First one, our ground is very bad. This is not ground for the official match. In Europe you can't play. Here they allowed it, how I don't know. This is not for the football. Also for them, for us, is big problem ground. You have to see during the game ball bumping, you can't passing ball, you can't dribble. Big problem is ground. Another one, our problem is Yanga. I know Yanga very well. I used to be Simba coach 2 years, 93, 95. My team and yeah, like coach used to be 2-time champion. Now I respect Yanga like club, I respect Yanga like team. They have now in this moment first position, what means they lead in this league. I find this team second position, 16th position now is 11. What mean between us and them, if we won't be correct, is big difference about quality, about condition, and about many things. And football is that one nobody knows before the game, only God. In football is everything possible. For me, I want my players, I tell them, I have to tell them before the start, play, be gentlemen, show our public what you know. If it's not enough, congratulate them. You understand me? General, my motto is one goal more no opponent, and that is possible today. I'm not sure. We have to try.
Thank you, coach, and all the best to the match. Thank you.